Mbele yako nikiwa na maskauti wanatoka tarafa ya Mondo wako 70, na maskauti wanaotoka tarafa ya Kishapu wako 38, na hao maskauti wenyeji tarafa ya Negezi wako 60, kijumlisha wanakuwa 168. Lakini natarajia kupokea maskauti wengine na wengine kwa mbali nimeona wako hapa hawajajiandikisha kwangu, wakati nakagua kagua shughuli hizi nikawa nakumbana nao. Kwa hiyo wataendelea kuongezeka, inawezekana wakafika 200. Lakini kwa kawaida kambi hizi za mashindano huwa wanakuwa wanaonesha stadi mbalimbali ambazo wamejifunza tangu awali. Tumekuwa tukiendesha kambi za mafunzo ya awali. Maana yake sasa anatoka kutuambia scout ni nini, stadi ya scout ni zipi, lakini bado anafika kwenye mafundo, anafika kwenye viweko. Basi hapa anakuja anaonyesha na mbinu tunaandaa wawe ni raia wema ndani ya nchi ya Tanzania. Lakini kwa sababu wanaendelea kusoma katika shule za msingi na sekondari, lazima wafate kwamba serikali inataka nini kwao. Hawa ndio walimu wa kesho na kesho kutwa. Hawa ndio wataalamu wa kesho na kesho kutwa. Hawa ndio viongozi wa kisiasa wa kesho na kesho kutwa. Lakini hawa miaka 10 iliyopita iliyopita waliendelea kuonekana mashuleni wanakuwa na migomo isiyokuwa na sababu. Walielekea kwamba wanavuta madawa ya kulevya. Kundi hili la vijana ikaonekana sasa limeshindikana hata majumbani, lakini pia limeshindikana hata huko mashuleni wanakosoma. Serikali ikasema haiwezekani. Mwaka 2015 ukatoka waraka wa elimu namba 4 ulioelekeza tuhuishe uskauti mashuleni na vyuoni kote. Hivyo basi tukapewa majukumu makamishna wa skauti ngazi za wilaya na mikoa kuhakikisha kwamba uskauti unafufuka. Usio skauti kwa ajili ya mwenge tu, usio skauti kwa ajili ya kupokea viongozi wa kiserikali wanapoingia mahala ambapo sasa ni wilaya au ni mkoa. Kwa mantiki hiyo basi sisi mwaka 2015 mpaka leo tukiangalia tuna miaka 4 tujaendesha kambi ya mashindano, na hii ni kambi ya kwanza ya mashindano makubwa kama haya ndani ya wilaya ya Kishapu. Vizuri sana, vijana wakafurahi, na mimi nilijaribu kutengeneza mazingira fulani ya kuwasoma, nikaona kwa ajili ya mafunzo eneo hili linatufaa. Sisi maisha yetu ni ya pori, miti hii ni mingi. Sisi tukishakuja sio uharibifu wa mazingira, tunajitahidi kutunza mazingira. Kwa hiyo hawa wanapata alama pia za utunzaji wa mazingira, ambapo wanakuta wameharibu wanakosa alama hizo. Kwa hiyo tunawaandaa vizuri waweze kutumika sasa, kesho na kesho kutwa ndani ya jamii, ndani ya taifa lao. Lakini tunawahimiza waweze kusoma kwa bidii sana, wawekeze vizuri kwenye elimu. Kama yuko shule ya msingi asoma kisha kwamba anatoka ngazi hiyo anakwenda elimu ya sekondari. Yuko sekondari kidato cha 4, akimaliza aende kidato cha 5, amalize cha 6. Cha 6 tumkuta amefika chuo kikuu. Kwa mantikio tunaendelea kuwalea vizuri. Ni asasi inayoshirikiana na Wizara ya Elimu. Wanarudi kwenye maadili yaliyo mema, waepuke madawa ya kulevya, wazipinge kwa dhati mimba za utotoni, na kwamba kumbe jamii hii inayoandaa itakuja baadaye wenyewe waitumikie. Lakini ilifikia hatua hawa wakawa wanatembea wanatepesha, ukimtuma kitu nenda wapi anakataa, ukimtuma kwenda hapo Mama Shere hospitali kutoka hapa anakuambia ni mbali, wakaona vitu vya ajabu ajabu. Lakini hawa unawasikia mgeni rasmi wametoka Butuyu, Bunambiu, umefika unapafahamu, wamekuja kwa mguu. Lakini kuna watoto wametoka kwenye kona ya Ikoma. Ikoma tunapaka nao wako kule Tabora, wako hapa kwa mguu. Tuna vijana waliotoka mwa Malasa huko, wako hapa kwa mguu. Kwa usafiri waliokuja nao ni usafiri wa kuzaliwa nao. Watu wengi wanadhani vijana wao wanateseka, lakini ni mojawapo ya mafunzo yetu. Sisi huwa tuna kitu tunaita hiking, kijeshi ni syndicate. Kwa misingi hiyo inafika hatua lazima hao waweze kuwa na safari za kishujaa. Tukisema waje kwenye kambi kwa usafiri wa miguu, lazima wafike hapo kwa usafiri wa miguu. Na wote wamefika vizuri kwa shamra shamra, kwa nyimbo zao, na hapo walikuwa hawajaonana. Kwa misingi walipoona sasa mambo yamekaa hivyo, wameanza kuona kumbe na fulani yupo, ndio wanajibizana kwa nyimbo, kwa furaha, kila mmoja jinsi anavyofikiria. Lakini hawa tunawaandaa sasa hivi, wakitoka hapa kesho, baadhi yao patrol mbili, watu 16, patrol yetu ni watu wanane wanane, wataondoka watakwenda kwenye mashindano ya ngazi ya wilaya tatu. Baadaye tutatengeneza huko huko mashindano ya mkoa, na wataingia kwenye kambi ya mikoa mitatu. Tunashindana Kigoma, Tabora na sisi tutafanyia Kahama. Baadaye hao tena Bahati Kempu mwezi wa 9. Lakini pia ndani ya mwezi huu wa 6 tuna kitu kinaitwa Zanzibar. Miongoni wao watakao kuwa tayari kwa kuweza kulipa ada ambayo serikali imeelekeza 80,000, basi watakwenda Zanzibar katika mkoa wa Mjini Magharibi, katika wilaya ya Mjini, wataenda kuona jinsi ambavyo tunaadhimisha miaka 100 na ngapi ya uskauti? 100 na ngapi? Asante sana. Kwa misingi hiyo hawa wanajiandaa. Tunawaandaa vizuri. Tunaamini Mgeni rasmi, hao wanapokuwa kule mashuleni ni msaada mkubwa sana wa kudhibiti nidhamu. Wakiona vijana wenzao ni majizi, wadokozi, hawatumwi, hawaambiliki, hawaeleki vizuri, hawa ndio kuwashepu wenzao na kuwarudisha kwenye msingi. Kwa hiyo tuna imani serikali inapokuwa inatengeneza kitu kama hiki kisiingiliane na ratiba ya kawaida ya masomo. Shughuli zetu tunafanya bila kuingilia ratiba ya kawaida ya shule zao. Kwa misingi hiyo tumefunga tu shule tukawaleta. Baada ya hapo tunaendelea na utaratibu wetu. Kila ikifika kwenye likizo fupi wanakuwa na kambi kama hizi. Lakini kwenye ngazi za shule mgeni rasmi wanaruhusiwa kuendesha kambi zao. Kila ikiingia Ijumaa wanaweza kawa na kambi yao ya Jumamosi, Jumapili wanatawanyika, Jumatatu kwa madarasani. Ndio utaratibu wetu tulionao. Sasa hivi ndani ya wilaya ya Kishapu, pila palipo na shule ya msingi na sekondari tuna maskauti. Swala lililopo mgeni rasmi naliona katika machangamoto ni ule usimamizi wa shughuli za kiskauti. Wenyewe tunasomana. Mnajiendesha wenyewe, si ndio? Mmeachwa hivyo hivyo, si ndio? Wazi. Ndio swala ambalo tunaliona ni changamoto ndani ya wilaya ya Kishapu. Nilielekeza pia kwenye barua yangu kwamba walimu wao wa skauti waje na hawa vijana ili tusaidiane, niwawezeshe namna gani wanaweza kusimamia. Mimi leo nasimamia niko Kishapu. Inawezekana serikali kanitaka niende Mtwara, anabaki nani kuisimamia kazi kama hii? Kwa nakuta nakosa walimu wa kuwapatia habari kama hii. Kwa hiyo hawa ndo nawapika sasa. Nikiona upande wa walimu hawaeleweki, humu humu naangalia kama unavyoona viongozi. Ndio waita. Nakuja naambia wewe wanasimamia. Nasimamia mambo yanakwenda. Baba wanashangaa. Walimu wako kule, hao kijana wewe ndio umeteuliwa kwa commission. Hao kijana wewe ndio naibu commission. Wenyewe wanakuwa pembeni. Kwa hiyo tuna shida hiyo tu moja kwamba vijana wapo, usimamizi ni hafifu. Hiyo ndio changamoto naiona kwa vijana. Swala zima la namna gani wafike kambini, wanaishije, huwa wanajitegemea wao wenyewe. Lakini ingekuwa kambi ya mafunzo wangekwambia tuna uhaba wa chakula, ni ukweli. Lakini kwenye kambi ya mashindano akishasema hana chakula anakosa alama, kwa hiyo hawezi kukwambia. Lakini mimi naamini hao watapungukiwa tu. Usiogope kusema kitu. Wanaogopa kusema kwa sababu najua mimi na kalamu pale. Nikosa kuja kwenye kambi yangu ya mashindano hana chakula. Na ni fedhea. Maana yake lazima nikishajiridhisha hana chakula na watimua. Tayari alama zote wamekosa ile tarafa. Wao wanakuambia kinatosha. Yaani ukiangalia kwenye macho mgeni asi kila kitoshelezi. Hawa wasemi tu. Wao utakapofikia kusema neno lote utakaribishwa uzungumze wakati utakuwa umewadia. Lakini ninachotaka kukisema ninyi maskauti, nendeni mkafanye kama taifa linavyowaelekezeni. Mfichue yale yaliyojificha chini ya carpet ili serikali iweze kunufaika kupitia kwenu. Tunasomana? Lakini kambi hii nimeiboresha kwa sababu ni mashindano. Watakuja viongozi wengine ambao tunafanya nao kazi, tunaohesabiana hizi kazi. Watatoka ngazi ya wilaya, watatoa dozi ya mada fulani kwa hawa vijana. Sasa tunawaandaa. Tutapoandaa huwezi kumwandaa wewe kama wewe tu. Lakini pia idara wanaotoka elimu lazima wazungumzie kitu hiki. Waje wazungumze. Kwa afisa elimu nimemuomba elimu, afisa elimu msingi atakuja. Kama asipokuja yeye mwenyewe atatuma mwakilishi. Atakuja waambie hawa upande wa elimu, lakini upande wa polisi na wenyewe watakuja wazungumze mada zao. Bado hawa bado. Kimuona sana yupo hapa lakini ukimwangalia bado. Kwa hiyo lazima tuzungumzie, tukemee mambo ya ushirikina kwa hawa watoto ili baadaye waendelee kuwa raia walio wema. Tukemee pia matumizi ya madawa ya kulevya ili wakakae kwenye jamii iliyo safi, bora na salama. Hawa. Kuna wengine nikutana nao pale Maganzo siku tulikuwa kwenye kambi ya Masagara. Anasema mimi nimemaliza chuo kikuu. Lakini ananiambia mimi ganja ndio limenifikisha hapa. Anasema kabisa na madawa ya kulevya ndio limenifikisha hapa. Anaokoteza ule mchanga. Lakini akasema leo najitambua, laiti ningegundua nisingeyafanya, ila naomba kijana wangu aendelee kuwa scout. Akasema kabisa yule ndugu yule. Akasema kumbe ameshaona shida iliyokuwepo. Kwa hiyo hawa tunapinga kwa dhati mimba za utotoni. Ndio maana ulikuwa ukiangalia wanakwambia hapa ni kwa ajili ya wavulana tu, hapa kwa ajili ya wasichana tu. Sisi hapa hatuwezi kuangalia hawa wakaja kufanya ngono kwenye macho ya kamishina. Ni marufuku. Kwa hiyo hawa kama mtoto ameelewa vibaya kule majumbani kwao, akija kwetu hapa tunamrekebisha. Tunasomana makamanda? Wazi. Zetu, si ndio hivyo? Si ndio hivyo? Kwa hiyo sisi tuko hivyo. Lakini bado kuna watu ambao wanafikiria kuja scout tunampoteza kijana. Kwa mfano nimepata kesi moja kutoka ni shule ya msingi wapi hiyo? Nyabunambi huko. Shule gani ile? Masubi. Yule mwalimu anasema scout inawafundisha watoto wizi tu. Eti kaibiwa karanga zake, karanga ndani ya darasa, akasema scout hao ndio wamesababisha karanga zangu zimeibiwa. Kwa Wanazuia vijana kuja kambini kwa sababu eti wanaiba baada ya kuwa wameingia scout. Never. Sisi hatufundishi huyu mtoto kuwa mwizi. Na akibainika kwamba ni mwizi, tunamwadhibu sio pole pole pole. Faizi tunasomana.
Wazi.
Sasa Kalembe amekuja. Wenye tabia kama za Kalembe zile. Mnakumbuka Mama Rasa eh? Watu tunaadhibiana tu, yanaisha, watoto wao wanaendelea kusoma. Yuko darasa la 7 mwaka huu, ana mitihani kwa mbali. Kwa hiyo mgeni rasmi niseme tu kwamba sisi tunawalea vijana kuwaandaa watutumikie vizuri katika taifa letu na baadaye wawe raia wema, ambaye atashindwa kuendelea na elimu ya sekondari hata ile ya msingi aliyomaliza akakaa, basi akakae huko akawe mpiga kura mzuri, akawe ni baba aliye mzuri kwenye familia yake, kwenye jamii pia muone kwamba ni wa msaada. Lakini zaidi ya tunawaandaa pia watakaobahatika kwenda kwenye majeshi, wanaenda ameiva, hawezi kubabaika, hawezi kukutana na kikwazo kama ulichoona sehemu fulani kule akasema ah, mimi siwezi kupita hapa. Atapita tu, apende asipende, na lazima aende kwa sababu ile roho ya oga alishaiondoa. Kwa hiyo niseme tu kwamba kambi hii mtanufaika. Watakuja TAKUKURU watazungumza na ninyi, watakuja Usalama wa Taifa watazungumza na ninyi, sawa? Watakuja wadau mbalimbali watazungumza na ninyi. Lengo ni kuwatengenezeni ninyi mkawe ni kiumbe kilichokamilika, mnaomcha nani? Mungu wa mbinguni, kulisaidia taifa letu na kuwasaidia watu siku zote. Tunasomana. Saluti. Asanteni sana. Baada ya kusema hayo, naomba sasa muendelee na taratibu zenu za kutoa heshima kwa mgeni rasmi, lakini wakati mnasubiria yule aliyekwenda kuchukua maiki akirejelea hapa. Sasa mnavyokuja hapa, muje katika ile mbinu ya mashindano hivyo hivyo. Tumesomana? Yaani maana yake tuone makundi mangapi? Matatu tu. Lakini ikiwezekana, nilisema hivi, masinia walioandaliwa masinia kama masinia wafanye vitu vyao.